Dakika hii mimi sielewi, sijakula vitu vangu naona dubre dubre tu hapa.
Sipende sana vitu hivyo. Kuna jela ndugu yangu. Kaa fikiria muda mwingine wa maisha. Sio na wazawaza vitu hivyo tu.
Wewe unajua vitu ndo kila kitu na mkubwa.
Vile ndo muhimu vile vitu.
Kuna jela.
Ile jela tumeambiwa sisi. Sasa kaambiwa nani jela?
Vipi kama mkubwa?
Ah, jembe langu hilo limefika.
Naona ile ile au si?
Mbona sasa mkubwa mimi ndo unaponiboa hapo. Jembe lako nini mtoto wa mama kabisa huyu jembe huyu.
Lazima nimfagilie huyu.
Wewe nini wewe bwana wewe sasa je?
Sema nini dogo? Yule kaka yako mchongo anatuletea sio. Tabia kumuita kumwambia kaka yako aje maskani hapa, tutakuja kumpasua siku yake yani.
Sijakuelewa, rudia tena nani?
Hiyo issue ya kumleta kaka yako hapa maskani, mimi si mind yani. Ipo siku nitakuja kumpasua kaka.
Mimi nimemleta kaka.
Omboi kaka yako unajua anazingua kishenzi. Siku tumekaa maskani pale, si unajua anakuja na nini anarusha banki unajua. Hajui kama ile starehe inalipiwa ujue.
Afu tumemstahiki kaka yako ujue.
Tushapoteza gharama zetu kibao. One time moja tunakuja kumbanjua poa tu.
Unajua mimi kaka sasa hivi ananifuatilia sana, unajua yule blaza. Yaani mimi nyumbani pale sina hata amani kunifuatilia fuatilia. Mimi hata sielewi. Ule mimi inawezekana atakuja kujiunga sema kusema anashindwa.
Kaka na mtwage kama yule ni ajiunge katika kundi hili.
Wewe mtoto mzuri kabisa yule aje kukaa maskani hapa je kufanyaje?
Sasa kwa nini ananifuatilia? Kwa nini ananifuatilia? Kwa nini ananifuatilia?
Fundishe kwenu sasa, wewe ndo kaka yako yule.
Mtwae yule.
Yaani katurusha pori maskani pale. Mimi nimemkaria mara nyingi sema nielewe. Yule mtu sijui nifanye nini yani rafiki yangu.
Wewe unashinda kumkazia, unamtoa hata kidonda yule siku anakuheshimu mbona poa. Ukimletea za unyonge na mwenyewe anakuletea mnyonge.
Dawa yake inachemka yule. Nitakuja kumpasua siku hii moja, nitakuja kuhadithia nyumbani kwenu.
Sema kweli mfanye vyovyote maana mimi nishamtoka kila kitu. Na demu wake yule ipo siku mimi nitakuja kumharibia yule demu wake. Yaani yule demu yule. Wewe ngoja mtakuja kusikia milio. Yule demu ananifuatilia fuatilia.
Sema mboi cha kukushauri nini ujue? Unampizia one time moja siku moja kaingia kwenye singeli unambanjua tu.
Sasa kwanza
Unajua siku ile mimi nitakuja kumpasua ujue yule.
Unashinda kumtoa hata kidonda yule.
yule demu wake mimi yani anuzi kinyama yule demu wake. Mimi siku nitakuja kumvizia demu wake mimi yule. Mimi nishamchoka tena yule demu wake.
Sema nini dogo? Fanya mpango mmoja. Hebu kachukue vitu kwanza.
Eh bwana kweli bwana da.
Hapo ndo umeongea kama mkubwa. Yaani unyuri bwana.
Yaani nimekuja hapa sielewi, ndio jasho zinanitoka tu yani. Eh bwana eh.
Oya oya sema mboi.
Oa fanya hivyo kashangu.
Dakika mbili tu wanangu natoka sasa
Oa.
Wewe njoo njoo njoo.
hivi.
Unapokwenda sio kwa tena ikawa matangazo tena kila kitu ikawa vululu vululu.
Hamna kamkubwa sasa hivi.
Mind ujue.
Ila nipe dakika mbili tu.
Oa eh. Bwana huyu hapa anakuwa dogo mchele mchele sana unajua. Wewe sema nini? Sura mbuzi, roho ya simba.
Umemwona jana Zubeda? Vile vitu ambavyo kwa anafanya. Yaani mwanamke yule kaolewa kama hajaolewa.
Yaani mshoga yangu nilimwona alivyokuwa anaburuta pale chini, anajibinua binua hata kucheza hajui.
Shoga yangu yote tisa.
Nilimwangalia.
Kwanza mwanamke yule hajiheshimu.
Yaani anatisha.
Yaani mambo yale ningetakiwa nifanye mie shoga yangu bado mchanga mchanga. Anafanya mtu mzima yule, mimi kwanza ana nyumba, ana hela. Akipewa hela matumizi yule anapeleka wapi? Kaza kuvionga vitoto vidogo huko vichochoroni shoga yangu. Yule ndo aibu.
Yote tisa jana nilimwona kwenye Kigoma.
Shoga yangu anaja kucheza wapi?
Yaani anajidhalilisha yule. Alafu jana shemeji yake alikuwepo. Sio kwa aibu ile.
Mwenye nimemshinda kucheza shoga yangu, tulina maote pachoni ningeniona.
Ile ndoa ningeipata mimi sipati picha shula.
Shula.
Nani? Wote tukifanya huwa hawa.
Oa, sikia mwanangu, mambo mimi sipendi ujue, umesikia? Mimi sipendi mambo yako ujue. Hata simu ujue mwanangu. Wewe mdogo wangu. Oa, huyo simu ujue, umesikia? Mdogo wangu mniharibia afu simu yangu unanivunjia. Mambo gani nataka huyu mwisho wako joto kwa mbaya ujue. Mimi sitaki kukubali mambo kama haya hapa. Mambo gani ya kishamba unaletea nayo?
Angalia kuja
Sasa ni mama tunaonana tu. Watu wataki utaenda.
Iko yani shwanga ile, shwanga. Sikia.
Kwanza siku hiyo Masai uliniona kati najirusharusha mtoto wa kike uliniona?
Sasa labda ingekuwa na kwa vipi, labda ingekuwa sina macho, ila nina macho mawili. Siku ile nimeona kabisa nje wakati tumekaa pale mbele tunazungumza ile tunazungumza.
Sasa tena Ndio.
Aisee, hiyo ilikuwa
Ah, usiniambie Masai. Kabisa. Kweli. Siku hiyo hapo kwa najirusharusha mtoto wa kike. Yaani mimi ndo mimi, yani nani sijui mtaa Zubeda.
Hakuna asiyekujua. Sasa ngoja mimi nakuelekea.
Kwani unakimbia nini?
Yaani mume wangu, yaani nimetoka huko mdogo wako anataka kunikaba mimi kweli? Kwani nafikiri hatua Kamongo anataka kunikaba mimi chochooni kweli?
Nakwambiaje wewe bado unataka kuniua wewe? Kwani hujui mimi na pressure?
Kwa mimi ninachokwambia na maana unielewe au?
Kamongo akukabe wewe.
Ndiye nimekutana naye chochooni anataka kunikaba.
Wewe Kamongo.
Ngoja kwanza kaka, mwambie ukweli mmeo. Mwambie ukweli mumeo. Sasa nikwambie kaka, ule hapa atatema mambo ya ajabu hapa ndani unajua. Anakaa na wavulana wadogo wadogo katoka maana yake nini huyu? Eh?
Yaani wewe kwenye singeli imekuruhusu uende. Sawa. Sasa hivi umefika hatua hiyo, si ndio? Tunakosana adabu, si ndio sasa hivi eh?
Ngoja kwanza kaka, ngoja. Nikutana tena mara nyingine na ukata wewe na yeye mwenyewe.
Wewe Zubeda, kwani umekuwa hivi? Kwani umekuwa hivi nakuuliza? Hapo kila siku unakuwa kila siku
Nyosha mjomba. Yaani sasa hivi ndugu yangu lazima utulie kazini kwako. Safi tu. Umeona hizi hapa nyanya hizi 350, karoti hapa 400.
Hatujaja kujua bei ya nyanya wala nini.
Nyanya yako wewe, mbona hivyo hatusiwasi.
Ah, we baba. Jamani, oya ndizi za wateja bwana hizo. Unakuta mteja mmoja hizo ndizi bwana. Kuna mteja akachukua.
Ndizi zimekaa tu hapa anakuja kununua wewe nini bwana wewe?
Mteja anakula unga sembe.
Ah, jamani tuheshimiane. Hii, yaani hata wewe ndugu yake Kalilo unaongea ongea wewe.
Unamjua basi yangu amretaje hapo wewe vipi wewe?
Nini?
Sema
Wewe tunatoka kijiji kimoja mimi na wewe.
Usimshirikishe basi yangu. Na hata kinywa kimoja.
Kile kigodoro kisingeli unachofuata.
Nini? Msitaki kunichukulia poa mimi mwenyewe. Unajua mwenyewe sio mnyonge.
Wewe kuchukulia poa vipi?
Nini?
Oa, sema nini?
Karoti kwa mnamwachia hivi.
Oya, nyie, oya, nye makaka.
Kwanza ruka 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 ruka. Ruka ruka hapo.
Nye makaka ni. Nye makaka ni. Nye msifikiri kila mtu mnamchukua chukulia mnyonge mnakuja kuchukua. Mbona mjija kuchukua pilipili? Mbona kuchukua pilipili? Mnauma. Nitakutiani wazi wazi. Wazi wazi.
Dela, kina dada wanalipenda. Kweli. Dela, dela.
Dada.
Nakwaje
Upo bwana Kidebo? Hii kazi ndugu yangu miaka 6 kazi moja tu hujaacha.
Ya ndio kazi za ulisi.
Kazi za ulisi kwa wenyewe ushazoea kumilisi yani kuweza kupigwa jua tu. Yaani miaka yani kazi yenu kupigwa jua tu.
Yaani mbona hii kazi? Hii kazi kaanza kuuza babu, kauza baba yangu. Sasa hivi nimechukua mimi. Na mimi nitamwachia mwanangu.
Badilisha bwana kazi bwana, nenda na wakati bwana.
Hamna shida.
Sasa sichelewi na nataka niwahi huku. Kuna shughuli nataka nifanye.
Basi.
Kwa hiyo
Subiri, subiri bwana, shida bwana, shida dakika moja tu.
Bwana Kalilo mdogo wako mimi nataka nioe miaka 5 inayokuja.
Watakuwa uamuzi mzuri sana.
Ila sasa nataka sitaki kurupuka, nataka mke kama wa kwako.
Kama mke wangu.
Hata kama Zubeda.
Ah, mwenye shepu kama lile. Ah, fanya kazi, baki mfanya kazi sana kumpata. Kwa hiyo inabidi uhangaike.
Ulimfundisha wewe kumbe vile?
Unasema?
Ah, umemfundisha wewe?
Kumfundisha nini?
Ah! Zubeda akishika chini Kalilo. Ah, ni siku ile mimi nipo hivyo manga hivi. Nilisahau kana kupesha madebe, sisi niliweka wapi? Na manga Zubeda hivi. Zubeda alimwaga uno, Zubeda alimwaga uno.
Kidibo. Kidibo tuheshimiane, umesikia? Yaani kunisimamisha kote huko unaniambia ujinga upumbavu na kuniambia, si ndio?
Mimi namsifia tu wapumbavu.
Yaani wewe kazi yako kukopesha madela, unakuwa mambo yako kike kike, sio madela watu wa kike, si ndio?
Sawa matusi.
Matusi ya vipi sasa? Wewe utafuatia vipi mke wangu sasa wa matusi?
Mimi namsifia
Fuatia maisha yako, usifuatie maisha yangu na mke wangu, sawa? Haya kuhusu, mimi naelewa. Dakika Zoe, umesikia wewe mtoto? Usinizoe kwa na Kidibo, nakwambia kweli. Wewe tufuata mambo yako, maisha yako, ufuate maisha ya watu bwana.
Kalilo! Anotaibiwa hadi ukome wewe. Ah, jamani madea tunaendelea shughuli yetu.
Mimi nimekwambia nini? Msiharibu mtaani.
Furaha leo.
Nani alioiba mtaani hapo?
Kamongo.
Mimi naongea kila siku msizingue mtaani.
Sema kweli Kamongo.
Mtaani sehemu nyumbani kwetu hapo maskani yetu. Inakuwaje ninyi?
Yaani Kamongo mimi naambia wale pale sisi tunawajua. Wote tuchukue hamna msala.
Kuna msala kule ujue, msala kule.
Kamongo.
Kule msala.
Oa, kaka mkubwa msorofa ndo anapiga mambo yote.
Mimi siku zote naongea msipige mtaani.
Kamongo na kaka Ensam.
Wewe
Kamongo
Oh, sema mbona kama
Kamongo.
na kaka Ensam.
Hebu kaeni chini kwanza.
hivyo tunacheza makesi bwana. Ah.
Kaeni chini kwanza. Mtaani kote kisha nuka kwanza tunafanyaje? Kwanza mlichukua nini?
Kaka Kamongo na kaka Ensam.
Angalia vitu mnavyochukua, vitu vya kike vitupu, nguo za kike za nini sasa? Mtaani kimewaka.
Yaani
Inukeni tondokeni. Nuka.
Haya kaka Ensam, mimi mko bangu.
Nakupiga panga na kupiga panga kichwa sasa. Toka.
Ah, mbona umeadimika hivi?
Niambie Samu. Niadimike mimi?
Ah.
Mtaa huu? Acha wewe, ni mimi mtaa, ni mimi si yani sijaigi kuadimika.
Ah, nimepita sana mtaani kwako pale sijakuona.
Unajua mambo yangu.
Vipi? Na wewe umekuficha nini?
Anificha hapa naweza kuficha mzigo huo, anionaje?
Ah? Sasa ule mzigo ambao uliniagiza nimekuja afu sijakukuta pale.
Ah, bwana Samu mzigo gani?
Sale matunda niambie nikuletee.
Tuongee mambo yetu tulikuwa tunaongea hapa bwana, tunajua. Au utaki, hujui utaki mambo kama haya au?
Hataki mambo kama hayo, si ndio? Hivi wewe Zubeda, unapokuja nyumbani kwa ruhusa, ukija mtando kazi unaifanya hiyo, si ndio hiyo? Sam, hujui kana shemeji yako huyo? Hujui?
Amna, alikuwa kanyagiza matunda.
Mbona tuheshimiane? Matunda ya kazi yako unakosha madela mzee Kidibo. Kazi ya matunda umeanza lini? Eh? Mke wangu. Kwani kila siku unatia aibu hapa mtaani? Nimekuruhusu uende kwenye visingeli. Haina tatizo. Baada sasa hivi unaingia kwenye sekta nyingine.
Babu, sitaki umesikia?
Umu wewe ndio ukai kila siku mtu matatizo mtaani gani wewe, mbona uko mtaani gani?
Sikia hiyo vipi jamani? Lini umenikuta na mtu hapo?
Nakwambiaje? Mimi nimeshakuwa tabia zako kila siku wewe mtu akataka viuno tu.
Jamani nishasema sikiliza. Mimi nakula ujana babu, usio wewe na uzee wako midevu imekutoka.
Midevu imetoka.
Ndio.
Kila siku ni wewe. Wewe mtu kutembea na watu wadogo.
Ndio niache tena nitaondoka kwa muda wangu kwa tusijaua babu Naomba.
Ukiomba hela utakuwa nakwambiaje? Basi. Nenda.
Niende lakini nashindwa kuondoka.
Nenda.
Nitachukua nguo zangu zote nitaondoka, umesikia?
Ndio nakwambia pita, nenda, nenda.
Kwa tusijaua babu Unifukuze tena vizuri nitauka kiustaarabu, sawa?
Wewe kila siku mtu matatizo bwana. Usikae pale. Hamna kununua hapa sawa? Nimekwambia uondoke.
Uliniita kiustaarabu babu Tena unaponiambia niondoke unaniambia niondoke kiustaarabu upo.
Zubeda uondoke. Ustaarabu wa nini?
Hey.
Wewe unajua ustaarabu wewe? Wewe mtu kumtembeza mtaani hapo.
Ndio ustaarabu unautaka mimi tena.
Unatembea na watu wadogo na kaa unakata unakata viuno mtaani bila kuwa na heshima aina yote.
Nakula ujana sio kama wewe umezeeka ni kuja huku basi tu upo Habari ndio hiyo.
Ah, nimezeeka. Sawa, nenda, mimi si mzee, nenda.
Ndio naondoka.
Na usirudi tena nakwambia.
Nishasema sirudi babu wewe kwetu yaani sijaoa ndio naondoka bwana.
Nenda basi nakwambia wasumbua watu hapa.
Tutaki wewe tu. Pumbavu mkubwa wewe.
Odi. Odi. Mbona muda wote tunyamazia kimya?
Dada, sio kama nilikuwa sikusikia hapana. Hapa nyumbani nimechoka na mawazo, yani sijui nifanye nini. Na kama nimerudi hapa nimekaa ndani ya lisali moja niko hapa. Kamongo sijamkuta hapa nyumbani. Mke wangu unavyojua Zubeda sasa hivi ana wiki kama tatu ipo kwao.
Yaani kila siku mara Kamongo, mara Zubeda, mara nini? Hatukuwa tunachanganya. Kila siku matatizo hapa mtaani, mara yani ni aibu, mara sijui nini. Yaani hatuelewi, mnatuchanganya.
Yaani wewe acha tu nirudi. Kamongo! Kamongo! Yela kuna mimi mrudi unaimba wewe mwimbaji.
Mbona hivyo vipi?
Wewe mwimbaji. Wewe mimi narudi nyumbani akanjoo mdogo uko wapi?
Mimi niko ndani.
Hapo unasema napanga muni. Kila siku nishakwambia, sio kwambie. Nishakwambia tayari. Siko kuacha shemeji yako nawe unaondoka nyumbani. Toka, sitaki kuona, toka.
Mbona hivyo kaka? Afu nyinyi mbona mmoja gosi gosi hapa nyinyi wasema vipi nyinyi mbona hivyo?
Toka sikuone. Ondoka nakwambia.
Mbona hivyo sasa kaka?
Nakwambiaje? Wewe utafuta mipita, toka, toka.
Afu Kamongo bado mdogo na mimi
Nisikuone tena hapa.
Kama
tusumbua hapa mtaani.
Pumbavu mkubwa kila siku anataka matatizo hapa.
Unatusumbua, tumeshachoka.
safi tu tutakutana tu.
Usirudi hapa mimi kama alama hiyo lawama tu. Ushasema tayari.
Ndio, tumekuchoka. Wewe na shemeji yako.
Kila siku matatizo bwana, matatizo yetu tunasema na mapanga, mimi nakupa mapanga hapa.
Sasa mimi nachoona
Mimi sasa ndio dada watu ambao imefikia sasa hivi nimechoka sana kwa matatizo haya. Na nikwambia mguu huu yani hapa nilikuwa nafikiria jinsi gani kupeleka taka kupeleka kwa mke wangu. Na taratibu za kupeleka talaka muda huu.
Sasa kama hujapeleka talaka, sasa sisi tunakuja na hiyo kubwa kuliko. Ndio.
Ndio maana yake.
Wewe niacheni.
Tutaenda kumwacha na Kigoma hadharani. Matarumbeta, Baikoko.
Sada nashukuru sana. Asanteni mama.
Haya, sisi tunaenda hivyo.
Yaani kila siku matatizo kwa nyumbani kama lawama acha iwe lawama.
Shoga yangu leo nina mchambo kuntu, shoga yangu nataka niende mchambo.
Umezidi kudanga.
Leo ndio mnaamua kunika kikangoni nyie.
Ndio hivyo umezidi.
Hai.
Kila mtaa una bwana, upunguze tena.
Hey, mimi hujui kama kila nchi nimeishi. Anajipendekeza tu hapa kaingia.
Nimezidiwa vipi? Nimezidiwa vipi?
Dela, dela. Mimi sitaki wapa mimi ni mwanamke dela. Yaani toke nyimbo itoke. Nauza kinoma yani. Ila hamna shida. Haya mamangu pale. Sami, tumalizane.
Kunizalilisha babu vipi?
Sami dela moja mwezi mzima.
Sina hela.
Haya mamangu hapa.
Ai, mimi nawe tunajuana. Subiri nitoke nikirudi kama kawaida.
Hamna shida. Sasa leo nimekuja na kitu new, story mpya. Hamjasikia story mpya?
Sijasikia.
Mmesikia alotokea? Ni Zubeda sio yenu nyie?
Ndio.
Kesho.
Kuna nini tena?
Zubeda anapewa talaka tatu tena na Kigoma kesho anapewa. Sare ndio hizi hapa. Hiyo ndio sare.
Kali.
7,000 tu, hiyo 7,000 tu. Zipo, yani msijali, zipo.
Mimi nachukua hiki.
Zipo hii hapa.
Ndio tukopeshe tena.
Na mamangu kule.
Basi kopi naenda kununua zangu.
Unatukopeshe?
Huyu ananongwa huyu mtoto huyu.
Achana naye bwana yeye.
Dela dela kina dada wanalipenda. Dela dela.
Nakulaje ubuyu, nakulaje ubuyu.
Mwizi mkubwa.
Kumbe upo?
Wewe rudisha hapo, hapo vipi hiyo?
Nilijua upo. Nilijua upo.
Mimi nilikuwa naangalia toto unakuja kuiba gengeni kwangu.
Bwana mimi hapa sijajia hilo.
Ila
Nimekuja kwa nini siku hizi uji kununua madumu ya maji? Ina maana wewe nyanya hizo wash chafu.
We baba. Wewe watu watasikia utanikimbizia wateja unajua.
Wateja unauza mambo haya siku.
Unauma nisikiza nikwambie wewe mwenyewe mbona kwako mimi siaulizi.
Eh?
Wewe mwenyewe mbona uji kununua nyanya hapa gengeni? Na maana mwenyewe hauli.
Napika na nakula.
Ila kwani umefuata nini hapa?
Ubishi manundu. Maji siku hizi uji kujiungisha.
Basi ongea mambo ya maji. Sio ongea hapa si bilinganya ukuti, si nini? Wewe mambo yangu hayakuhusu. Wewe mwenyewe mbona madumu yako yaoshi meusi? Watu wakinywa maji yako wajalishia. Mbona sisemi?
Hamna bwana, mimi kwanza sijajia hilo.
Simpandishe mzuka.
Hamna, nimekuchanganya tu.
Ila umefuata nini?
Oya, mambo ya singeli vipi siku hizi yale? Kipande.
Ah, wewe usipande, wewe utaniharibia genge langu, umeelewa? Subiria nakuja mwenyewe huko huko.
Unakuja. Njoo njoo. Ah, unakuja huku, unakuja huku.
Kuja mwenyewe. Baba, ndio nimefika nakwambia.
Ndio umefika sio?
Wewe ningekuruhusu uje huku. Kuna vitu nilikuwa nafanya huku.
Kwanza mbona upo tumbuazi, unafanya nini wewe?
Babu taratibu. Mimi kuna vitu nilikuwa nafanya huku, ungekuja huku baba.
Unafanya nini?
Wewe acha tuongelee he.
Mimi nimekuja kuhusu mambo ya singeli, vipi haya?
Mombasa. Upo wapi wewe? Wewe unakaa kumtaa huko kweli?
Si wewe.
Baba nakwambia vipi? Hii inaitwa talaka Kigoma.
Talaka Kigoma?
Mtu anaachika baba Zubeda. Ha! Jini kunifilisi. Wewe si umekuja unakuta vitu hapa vipo vyo.
We, kuna talaka Kigoma, talaka Mwanza, talaka Mbeya, talaka ha!
Talaka Iringa. Zote.
Kwa hiyo hiyo inakuwa
Baba nakwambia mtu hapa anaachika na Kigoma juu tunakusasambua watu.
Kisingeli. Utachezaje sasa wewe na umsuli huu sijui utacheza.
Kisingeli babu. Wewe sikiza nikwambie hiki kizazi cha nini?
Kizazi cha singeli?
Naam, kama kizazi cha singeli baba watu wanaachana kisingeli singeli.
Ha, kwa Kigoma.
Unaachwa hata msiba sasa hivi watu tunakuja kupiga Kigoma kwako ukifa.
We, Kigoma singeli.
Kigoma singeli babu.
Kimwanza singeli.
Pa talaka tatu tachika.
Kimwanza singeli, Kimbeya singeli.
Mbeya singeli hadi Iringa singeli.
Kigoma singeli. Mtajibwaya wewe.
Baba we, baba vipi ndugu yangu unataka ni magerasi tena?
Nimekutania bwana. Hapo ukija kwenye singeli usije na msuli wako.
Umsuli ndio babu, nikwambia kitu kimoja, umsuli baba ndio lazima unapata.
Ndio mwisho wa siku inakuwa babu msuli unaanguka, babu msuli unaanguka.
Mama, uache uanguke na pensi mpya kwenye Kigoma atajua nani kana pensi mpya.
Pensi mpya wapi? Kuna pensi mpya.
Baba babu vipi sijavaa hata kitu mbona kunichungulia kuna mbua.
Mbona zamani? Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe baba nakuona mchawi.
Mimi basi hata nani wembe basi.
Nenda baba we tutakuta.
Naenda kudambua dambua bwana, mimi naondoka naacha nachukua bwana wewe.
Baba nini wa mama sichukui madumu kwako bure.
Mimi ndugu yako nishinde kuchukua hii nani wewe?
Ah, tukutane sasa.
Mbona roho mbaya?
Tukutane kwenye talaka Kigoma.
Haya.
Hadi yeye nani kaja kunifilisi, angalie mwanamume mzima. Na nitakubambia wewe kwenye Kigoma. Mpe vidonge vyake bibi.
Umezidi kujishaua shoga yangu. Ndio lako loloko nalitafuta shoga yangu. Lambe tu talaka hapa singali shoga yangu umepewa. Hata usilie shoga yangu, endelea tu kuchekelea, uendelee kutembea na wauza maji na vile vitoto vidogo vidogo hapo shoga yangu. Kwa heri.
Shoga yangu, yamekufika uliokuwa unayataka, hata usilie.
Mpe huyo mama kisingeli.
Kwa usawa huu unachezea ndoa.
Ndio.
Yamekufika.
Mpe mpe mpe.
Shoga,
Shoga yangu ulizidi nako kudanga. Mtu nzima kwenye visingeli unamsahau mpaka mume lako hilo.
Ehe, pasua kichwa ndo kishapasuka shoga. Upo utadanga mwaka huu mpaka utakoma, na utachunga bata hapa kwenu mpaka utakoma. Hehe.
Mama mkwe, nimekuja mama. Yaliyotokea kuhusu mwanao na unafahamu. Mengi sana amenifanyia na kasababisha mpaka mwanao na mdogo wangu kuniharibia. Kwa hiyo ujumbe umefika, talaka yake ndio hiyo. Wewe ulifanya natosha, mimi ndio hivyo. Sina haja, yani siwezi kuomba msamaha.
Nimenipoza, nisamehe mume wangu.
Wewe nani mwizi? Tuheshimiane. Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Wewe mwizi, wewe mwizi.
Mimi kazi yangu kukopesha madera, sina kazi nyingine yoyote, sawa? Kwani hapa vipi?
Wamenikaba mimi hapa.
Mkaba hapa?
Ndio hapa hapa amenikaba.
Yaani moja kwa moja kwa akina Kamongo 100% na wenzie. Sasa dada yangu hujauliza uambiwe mtaani uko vipi? Eh?
Sasa mimi hapa mgeni, mimi hapa mgeni, mimi sikujui huku. Mgeni.
Ah, tamani sina msaada na wewe. Ungekuwa umeibiwa dela ningekutolea moja ningekupa uvae. Mimi ndo kazi yangu. Ila sababu umekuwa salama hapo. Wewe shukuru Mungu wako tu sawa. Kwa mimi nenda huko. Ah, uenda huko basi mimi nenda. Sasa mwana mimi ndio sioni na zako. Eh? Achana mimi bwana. Ah, madela madela.
Ah, Ashura, kututia hapa leo kulikoni?
Nyumbani umbea.
Kwani kuna ambia shoga yangu?
Nyumbani kwetu upajui na yeye kama mgeni. Umbea pale ila shoga yangu imeleta hapa. Mimi mwenzangu kimekatikia. Kimekatikia ndio.
Kijiti, msumari, nini kilichokatikia shoga yangu?
Matatizo.
Japo pia kingekuwa kijiti, msumari. Mimi mwenzenu nina mimba.
Haya. Sasa nikusogelee karibu. Niambie vizuri ya nani shoga yangu?
Sasa namjua.
Shoga yangu kwanza umezidi. Mara kwa Joni, kesho kwa Juma, kesho kwa Steve, kesho kutwa kwa Godi Kisasa inahusu sasa ndo mtafute mwenye mimba hiyo.
Bibi wewe.
Haya na utajua mwenyewe sasa hiyo mimba ya nani shoga yangu wewe.
Hey.
Sasa kwa hiyo mnanishauri nina
Naenda kamuulize kila mmoja mimba ya nani hiyo.
Bibi tulia. Tukushauri.
Ah, hata nishauri wewe.
Ulipokuwa unaenda tuko tunaenda wote. Tuko tunaenda wote.
na nyimbo kwa mnakuja kwa zima nguo zile hela mlikuwa napata wapi?
Shoga, zigo la mavi lako.
Ah, bibi kwa zima mbona hiyo mimba sio nyingine.
Ndio mwenyewe mimi unapata nguo.
Tushazima tumevaa tumerudisha. Ah, hiyo mimba.
Kumbe nyinyi marafiki wanafiki.
Shoga yangu lo lako upo tena lako mwenyewe.
Wewe unataka tukupe ushauri gani?
Zigo lako kimuziwaka. Naendelea kutamba mtaani. Shoga yangu na wewe.
Ndipo tunamsema Zubeda, Zubeda.
Hey, kinga zote zilizojaa huko.
Zubeda, Zubeda leo imekuwa kwako. Unatia aibu. Ah, hapana. Sipo kabisa.
Basi usiseme sana.
Ai, shoga yangu lazima aseme shoga yangu utamu shoga. Tena sasa hivi uitwe mama.
Kwa afande.
Hakuna, twende kule. Twende kule.
Hebu katu changu afande, katu changu.
Hakuna, tulia, tulia.
Kati.
Tulia.
Katu changu afande, katu changu.
Hakuna.
Kati ndio Hapo ana kisu.
Kuna nini? Wewe una kisu.
Bwana yuko afande. Wewe ana kisu. Huyu ana kisu.
Wewe.
Hapa naweza kukata miti huko.
Ah, miti unakata. Unakata.
Anakata wewe.
Ah, unakata miti wapi?
Kiatu afande hapo nyuma.
Hakuna, wewe ndio unakata, unapora watu.
Hamna.
Wewe mwizi bwana wewe.
Begi la nani?
Tulia.
Mama kasema nimpelekee mzigo shoga yangu.
Mama gani?
Tulia.
Mama gani wewe kibaka wewe?
Tulia ni wote hapo.
Tunatoka kwenye singeli kule.
Tulia ni wote hapo. Singeli yani.
Ngani ya nini?
Tunatoka kwenye singeli,
Ngani?
Wauni nyewe. Wewe sio.
Hapana.
Wauni singeli sisi.
Hapo wewe ndio mbabe.
Wewe tunatoka kwenye singeli, kwenye singeli.
Wewe mbabe. Kati.
Singeli kule. Tunatoka kwenye singeli.
Wewe ndio mbabe.
Mama kanituma nipelekee
Wewe kaka.
Mama kakutuma nini?
shoga yake.
Wewe mbona unanibounce sasa wewe?
Tulia wote hapo.
Watu wafanyeje afande?
Mleta uni hapa. Eh?
Fanyeje?
Hujui?
Wewe unajua unachofanya?
Wewe hujui? Simama juu.
Shamba jipya kule tunalima.
Simama juu.
Shamba Mama
Tunalima kule bondeni.
Simama juu.
juu.
Haya.
Afande bondeni kule tunalima.